Kuna wanasiasa ambao wamefanya sasa ikuwe tabia yao ni kuongea fitina kutoka asubuhi mpaka jioni. Wanaongozwa na ule mtu ambaye tulifukuza, anaitwa ule mzee wa Munyoro. Na mimi nimeambia watu huyo mzee nimemsikiza mpaka mimi naona sasa pahali amefika, afadhali awekwe kwa gari apelekwe hospitali aangaliwe kichwa. Ile maneno ambayo anaongea mzee ambaye ameserve kama deputy president, hata kama ni miaka 2 peke yake, hawezi kuwa anaongea maneno ya upuzi na utoto kama ile Rigathi Gachagua anaongea kila Jumapili. Na kile inanishangaza ni kwamba hiyo maneno inaongelewa kwa makanisa. Ningependa hata kuhimiza makanisa yetu. Wewe saa ile unaalika mtu na unajua hatoi mchango, hatoi sadaka, hakuji kusema chochote ya kusaidia kanisa, anakimbia tu kanisa kumwaga fitina na uongo the whole time, na wewe unamwalika akuje afanye mambo kama hiyo. Hata wewe kama pastor sidhani unafanya heshima ile ambayo inafaa. Hii maneno ambayo unaongelea yote ati oh, hii ilikuwa, hii ilikuwa, wakati wewe ulikuwa deputy president, mbona huko unasema hiyo maneno? Saa hii ndio umegundua ati kuna sijui nini ama nini. Mimi nataka nikuhakikishie program zote za serikali kuanzia SHA, affordable housing na nini na nini zitafaulu kwa sababu mipango hiyo imepangwa kwa manufaa ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Na usitutishe tishe ati unatuambia oh, sijui mambo mtaenda one term. Sasa wewe mwenyewe uliserve quarter term, unaambia nani mambo ya one term? Hiyo vitisho yako baridi peleka huko. Na unajua nimeangalia mpaka nimeambia rais, karibu wengine tunaambia rais, kama wale unashindana nao ni hawa akina Kalonzo, Wajackoyah, Wamunyoro, Eunice Wamalwa, sijui nani na Wakora. Hiyo race hata mimi peke yangu hawawezani na mimi. Wachana na maneno ya rais, asipoteze nafasi kujibizana watu kama wale. Rais apange mpango ya Kenya, apange vile atajenga barabara, vile SHA itatembea isaidie Wakenya wote, vile atajenga soko na manyumba, vile madawa itafika kwa hospitali, vile atainua kilimo ya wananchi wa Kenya, mambo ya kahawa, mambo ya chai, mahindi, vile atafikisha maji. Hii ya siasa ya fitina ya wadogo wadogo atuachie tunyoroshane nao, sababu wale hata sio size yake. Hata mimi sifikiri hao ni size yangu. Ingawaje bado niko mdogo kwa miaka, nikiangalia wale watu hakuna kitu pale. Hata mimi mwenyewe naweza fiekana nao. Lakini wacha waendelee waongee ile wanataka kuongea, sababu Kenya ni nchi ya demokrasia. Ile tu wasifikirie ni kwamba nchi hii bado kuna watu wajinga. Hakuna wajinga katika taifa la Kenya. Wakenya wanajua kutofautisha kati ya viongozi wale wanajua kupanga mipango ya maendeleo na wale wanajua kuendesha fitina na siasa ya chuki na ukabila ambayo watagawa taifa letu la Kenya. Na nina hakika kwamba wakati utakapofika Wakenya watachukua hatua ama decision ya kuungana mkono na rais wetu William Ruto kuendelea na kazi nzuri ile anafanya katika taifa letu la Kenya. So tuache kutishana tishana na hii mambo kidogo kidogo ambayo inasemwa, na broad based has been brought about to bring equality in the nation of Kenya. We don't want a country where while sections of the country are thriving, others are suffering. We want every child of this country, whether they are in Mandera, whether they are in Kericho, whether they are in Murang'a, whether they are in Kisumu, to feel that they are part and parcel of this country and they stand a chance to excel because of equal opportunities that have been spread across the country. Politics of hatred, politics of division, politics of spreading lies against each other, that is backward, primitive and outdated and shall never see light in the Republic of Kenya. Hapo mimi na Kiingereza.
Kuna janga moto, kuna challenges we still have in the government because of the economy. Economy yetu tulipata ikuwa chini. But right now we have improved our economy and right now it's going to be steady. So ningependa tu kuomba wananchi, ninaona makelele huku huku na kule, na wacha niwaambie mambo ya siasa haijafika, ni mpaka kule 2027. Kwa hivyo tufanye kazi, na ningependa kusema tumuunge mkono Mheshimiwa Rais ambaye ako kipao mbele kwa mambo ya masomo, kwa mambo mengi kuhusu mambo ya maendeleo katika taifa letu. Ninajua kwamba Licha ya kuwa na upungufu katika serikali, yeye mwenyewe amejaribu kuleta serikali yetu juu na nchi taifa letu la Kenya. Jambo ambalo ningependa kusema ya mwisho ni kwamba tuko katika serikali ya broad based, na kila mtu, hakuna yule mtu anasaswa nje. Kila mtu anapaswa kuwa ndani ya serikali, tufanye kazi pamoja, alafu tuone maendeleo ikiendelea. Our main objective ni ku make sure wananchi wetu wamepata kufaidika, wamenufaika kutoka mambo ya national cake.
Watu wasianze kutushtusha ati wanaleta siasa mapema. Hii ni wakati wa kazi. Na hawa wakaaji, hawa watu wenye walipiga kura wana monitor sisi, wanaona tumeenda round mbili tu, tuko 2 years kwa hii serikali, 2 rounds, patu round tatu ili tumalize. Watu wameanza kupiga pika pika nduru na safari bado. So wakae kitete, kwa sababu wakati ile tutakutana tutakuwa tunapeana vile tumefanya kazi. Tunasema unaona tumelainisha maneno ya kilimo, tumelainisha maneno ya elimu tena tena, na tumeweka maneno ya barabara hapo, tunaendelea na maneno ya SHA na tutamaliza. Na wakati ule ya kulete marking scheme, wale wenye wanapiga nduru saa hii sijui watatoa nini. Watu walitupigia kura wa Kenya, uwe na marking scheme, tutembee pamoja, kwa sababu ni nyinyi mnasaisha, ni nyinyi mnasema nani amefanya mzuri.